Chiku, nimekumisi sana. Katope, Bambo, mmekuwa.
Shikamoo Mama Chiku.
Marahaba.
Mama, huyu ni rafiki yetu Tembe, tuko naye darasa moja.
Shikamoo Mama Chiku.
Marahaba, karibu sana Tembe. Unakuja nyumbani sio?
Mimi mjomba anakuja kunichukua.
Halafu mama, mbona simu yako haipatikani? Nimejaribu sana kupigia simu wakati tuko safarini.
Simu yangu mbovu mwanangu, iko kwa fundi.
Nani kapeleka simu yake kwa fundi? Si ununue tu nyingine. Mambo zenu jamani. Mimi ndio mjomba wake Tembe. Karibuni to the set. Twendeni jamani, niwapeleke tunakoelekea. Gari yangu iko nje hapo.
Haya, asante. Tunapitia kwa fundi Makorokocho kwanza.
Ah, tena huko ni karibu na kiwanda changu cha juisi huko. Tupite pale kwanza mkapaone, alafu baadaye niwapeleke kwa fundi Makorokocho. Eh? Eh? Twendeni. Karibuni, karibuni sana. Hii ndiyo kampuni yangu. Juisi zetu zinaitwa ya. Tuna kila aina ya ladha: embe, chungwa, nanasi, hata ya nyanya na ya mchicha pia tunayo.
Hongera sana.
Ni kujituma mama. Sasa basi, kila mmoja atapata juisi ya kuondoka nayo.
Tunashukuru.
Sawa. Sasa basi, pale mnapopaona pale ndo kwa fundi Makorokocho.
Haya, asante sana.
Bye Tembe, tutaonana wakati wa kurudi shule.
Poa poa, baadaye.
He, angalia hao samaki wamekufa.
Imekuwaje tena? Au ni hili jua?
Twende tukaangalie.
Chiku, kwanza tumeshachelewa. Hebu tupite kwanza kwa fundi bwana, tuwe nyumbani.
Oh, Mama Chiku, umekuja?
Ndiyo fundi, nimefuata simu yangu.
Ah, sasa mama, simu yako hebu njoo kesho kutwa.
Fundi, juzi uliniambia nije leo. Uko na simu yangu mwezi sasa.
Msubiri kidogo niangalie vizuri.
Nini Chiku? Boda boda, boda boda njoo.
Ni kitu amekula au amekunywa. Tumekuta ana viwango vya juu sana ya madini ya risasi na zebaki kwenye mwili wake.
Madini ya risasi na zebaki ndo nini dokta?
Aha, swali zuri. Ni madini ambayo yanapatikana kwenye vitu vya elektroniki kama simu, kompyuta, television.
Sasa anawezaje akawa amekula au kunywa hayo madini?
Vifaa vya elektroniki vikikaa sana sehemu moja, mfano jalalani, vinavuja madini ndani ya ardhi na madini hayo huingia katika maji yaliyo chini ya ardhi na kusambaa sehemu mbalimbali. Huweza kuingia kwenye maji yanayotumika kumwagilia mazao, mifugo, maji ya kunywa na hata kuingia baharini na kuathiri binadamu pamoja na wanyama.
Makubwa.
Chiku alijaribu kuelewa kilichomtokea. Kitu pekee ambacho alikuwa amekunywa ni juisi ya kutoka kiwandani kwa mjomba wake Tembe. Ina maana juisi hizo zilikuwa zimeingiwa na hayo madini? Lakini zimeingiwaje? Ghafla jibu likamjia Chiku.
Mama, namba hiyo karatasi.
Unaipeleka wapi?
Nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi mwanangu?
Kwa mjomba wake Tembe. Mjomba.
Ah, Chiku, umerudi kuongeza juisi? Ni tamu eh?
Hapana mjomba, juisi zako zina sumu.
Ah, sumu?
Kuna madini ya risasi na zebaki kwenye maji unayotumia kutengeneza juisi.
Risasi, zebaki. Ndio lugha gani hiyo? Hebu ongea Kiswahili.
Pale kwa fundi Makorokocho kuna taka nyingi sana za elektroniki kama simu na kompyuta. Sasa madini kutoka kwenye taka hizo zimeingia kwenye maji unayotumia hapa, ni hatari sana kwa wanadamu na wanyama. Hata samaki mule kwenye maji pia wanakufa.
Ah, yuko wapi huyu fundi Makorokocho? Wewe fundi Makorokocho, unataka kuniharibia biashara yangu eh? Una maana gani kuniwekea sumu kwenye juisi zangu?
Sumu? Mjomba alikuwa tayari kufanya lolote ili kuokoa biashara yake. Akajitolea kuzoa takataka zote za kielektroniki kwa gharama zake mwenyewe.
Mjomba, unajua kila aina ya taka inaweza kutumika kutengeneza kitu kingine cha thamani.
Ah, kweli eh? Hebu nieleze zaidi. Maana yani kama singekuwa wewe, ningepoteza kila kitu na kuhatarisha vibaya sana afya za watu.
Chiku alimweleza kuhusu alivyotumia taka za mabaki ya vyakula kutengeneza mbolea na taka za chupa za glasi kutengeneza nyumba na taka za plastiki kutengeneza michezo ya watoto. Mjomba alishangaa kusikia yote hayo na aliona kurejeleza taka za elektroniki ingekuwa biashara nzuri sana. Upesi upesi mjomba alifungua biashara yake ya Yaha Rejeleza, na baada ya muda mfupi tu biashara hiyo ikawa inamlipa sana, hadi akaahidi kuwalipia Chiku na Bambo gharama zao zote za kusoma hadi watakapofikia kimasomo. Je, unajua kuwa utupaji wa taka za elektroniki unakuwa kwa kasi kuliko utupaji wa taka zozote zingine? Na ndani ya vifaa hivyo kuna madini na elementi nyingi ambazo zinachuja na kuingia ndani ya ardhi na kuathiri maji, wanyama na vyakula ambavyo sisi tunakula. Kwa hiyo, tukitaka kuokoa dunia yetu na afya zetu, inabidi tufanye vitu vitatu. Moja,
Tupunguze takataka tunazotupa kwa kupunguza kununua na kutumia vitu visivyo na ulazima. Mbili, tutumie tena vitu tunavyonunua, yaani tusivitumie mara moja tu na kuvitupa. Na tatu, turejeleze, yaani tukusanye vitu ambavyo tayari tumeshatumia na kutumia tena na tuvipeleke sehemu husika vikatengenezwe upya. Kwa hiyo, ili kutokomeza tatizo la takataka na uchafu nchini kwetu na kulinda afya zetu, tufanyeje? Tupunguze matumizi, tutumie vitu tena, turejeleze. Siwasikii.
Tupunguze matumizi, tutumie tena, turejeleze.
Sawa kabisa. Basi usikose kujiunga nasi tena kwenye visa vijavyo vya Chiku na Katope.